ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Tuamkeni wapenzi katika imani. Tukienda jambo la 21, qaulu ba'dihim, kauli ya baadhi ya watu, inna man mata yauma aljumaa, hakika yule mwenye kufa siku ya Ijumaa au lailata aljumaati, au usiku wa kuamkia Ijumaa, yakunu lahu adhabu alqabri sa'atan wahida, itakuwa kwake adhabu ya kaburini kuadhibiwa ni jisaa moja tu. Sikilizeni haya maneno, ni jisaa moja tu. Thumma yanqati'u anhu aladhab, kisha inakatika kwake yeye ile adhabu, yani haadhibiwi. Wala yaudu ila yaumi alqiyama, na ile adhabu hairejei tena mpaka siku ya Kiyama. Haya maneno mimi nimeyasikia sana watu wakisema, aliyekufa siku ya Ijumaa au atakayekufa usiku wa kuamkia Ijumaa, ya kwamba eti ataadhibiwa jisaa moja tu kwenye kaburi lake. Adhabu hiyo baada ya kuadhibiwa haitorudi tena, ndio amesalimika nayo mpaka siku ya Kiyama. Hiyo ni hadithi ya babu yako gani? Hakuna hadithi kama hiyo. Kama utofanya amal ikuepushe na adhabu ya kaburi, usitegemee maneno ya mauzauza kama haya. Tukienda katika upande wa bid'a nambari 22, qaulu akhar, kuna neno jengine ambalo analolisema almu'minu al-asi, mu'min lakini ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu, yanqatu anhu adhabu alqabri, inakatika kwake yeye adhabu ya kaburi, yauma aljum'ati, siku ya Ijumaa, wa lailata aljumaa, na usiku wa kuamkia Ijumaa, wala yaudu ilaihi ila yaumi alqiyama, na wala adhabu hiyo hairudi mpaka siku ya Kiyama. Maona balaa sasa hiyo ya kwamba yule mu'min ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa, adhabu ya kaburi yani haadhibiwi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe. Adhabu hiyo haitompata mpaka siku ya Kiyama kifike. Haya ni maneno ambayo watu wanayasema Sheikh, na ni mambo ambayo kwamba yameenea, na kuna baadhi ya watu wameyachukua wameyafanya ni dini. Unamkuta mtu amekaa anazungumza, Sheikh, leo ni siku gani? Leo ni Ijumaa Sheikh. Basi mashallah mzee wetu fulani amesalimika leo, maiti wote ambao ni wa Kiislamu wapo katika likizo, hawana adhabu ya kaburi. We
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.